Sasa hivi wageni wameshaingia studio.
Ladies and gentlemen, boys and girls.
Tuko na magentleman.
Yes.
Kwa sababu naangalia na mmoja ni pastor, nikikumbuka mara ya mwisho. Kama unakumbuka alikuja hapa kama mchungaji.
Pastor, hata umeona alivyo serious, yani yuko very serious.
No, ndugu yangu, usikae kimwili. Usikae na mambo.
Yuko very serious na hapa.
Tuko na Chris Ero, tuko pamoja na Amos and Josh.
Mnanitafutia nini?
Karibuni sana kwenye studio.
Asante sana.
Asante sana,
Thank
Thank you very
asante
you very
much.
sana, shukran.
much.
Mambo vipi?
Mambo fresh.
Long time bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Asifiwe mwana wa
Hey!
Hey!
Mungu.
Tuanze kuokota sadaka sasa.
Umeguza ndipo. Hey.
Unaona?
Tuanzie sadaka hapo, sadaka hapo, sadaka hapo.
Unaona?
Wasema wote no gospel hao.
Unasikia vile ameingia upande wa pesa haraka haraka.
Joy, joy.
Mimi nimesikia 350,000 bana. Hey, bwana.
Hata baadaye tuambie. Unajua Biblia inasema aliye na one who has the son has a testimony. Wewe tuambie jamani, nimeokoka jioni ya leo.
Yes.
Aha.
Yes.
Jamani, asubuhi ya leo.
Aliye na mwana na ushuhuda.
Amesikia 350.
Hey, nimesikia 350 bana. Kwanza nikafikiri hapa naingia na Dorime.
Ah!
Ya soda, si hiyo yenyu bana. Hiyo yenye mmefikiria, sio
Kumbe
Hebu tuanze hapana, tuanze na pastor.
hiyo, sio hiyo.
Pastor, bwana asifiwe sana.
hapa pastor.
Amen.
How are you?
Niko fiti mama.
Jamani, tu introduce katika neno ibada ya leo jamani. Maanake naona ndugu Christopher.
Manze. Yeah.
How are you?
I'm good, mami.
Bado uko kwenye utumishi?
Oh, kabisa. Yeah. That's hiyo ni lifelong. Hiyo ni mpaka Pastor Amos tu.
Unaitwa Pastor nani? Okay.
Yeah.
Kanisa uliniambia una hudumu wapi?
Nashiriki kwa Bishop Willy Odendo Life Pool Chapel.
What is the name of the chapel?
Life Pool Chapel.
Web.
Aha.
Pull.
Aha.
Mwanangu, hiyo iko wapi ndugu
Mambo
Tutembelee siku moja kwanza.
yangu?
kidimbwi. Yaani niite
Hiyo iko wapi?
Tutembelee.
guest preacher. Mimi I preach.
You preach?
Oh yeah, I do.
Wonderful. Naweza penda kunitumia hizo malinks nione hizo somo zako.
Hapana. Talk to me after the show.
Aha.
Umesema hiyo iko wapi?
Tuongee mambo ya injili.
Unataka kumpreachia?
Mimi nataka kutembea kwenye kanisa.
Waambie, waulize hao preacher wa studio ni nani? Ehe, kwa semaje Clemo?
Na sasa kanisa liko wapi?
Oh, watakwenda hilo.
Oh, kanisa liko Outer Ring Road,
Langu utaki.
Ah, lako vipi?
yeah.
Lako mister. Jihubirie mwenyewe.
Jamani Bwana Joshi, wewe tulikuacha tu duniani.
Anasa, anasa.
Hadi mara ya mwisho.
Mara ya mwisho, labda tu tupatie
Eh? Another one.
msimamo wa sasa hivi. Msimamo uko wapi?
Mimi nilirudi home. Nilirudi home. I'm in church. I'm in Life Pool Chapel. And nashukuru Mungu for your community and ilinipokea back. Unajua ikanipokea back, ikanipenda back. And that's why I'm here today.
All right. Good to see you.
Good to see you too.
Tumerudi kwako Chris. Tukituma umetulia.
Dorime. Umetulia sasa mambo.
Uko salama.
Niko salama, nashukuru.
Wewe ulikuwa umeondoka sasa kwenye gospel ama ulikuwa kuimba kwenye sanaa?
Hapana, mimi siwezi ondoka, siwezi ondoka.
Sababu ni kitabu tusikie umetoa kazi unajua.
Ni kutulia tu, kutulia kidogo. Mi huachilia kazi. Mi huachilia kazi.
Mbona hatuzipati kwenye hii studio?
Ni
Ama moyo push pia.
Ama unaweka kwenye ulingo wa gospel zaidi?
hapana, hapana. Nasukuma kote. Una kinyimbo zangu ndugu.
Even me, I do not.
Kikweli kabisa kwa sababu mimi ni mmoja watu ambao waga nakufuatilia mara nyingi naonaga mkiwa na Hope Kid wakati mnaenda kufanya kutembelea watoto na vitu kama hivyo, lakini kazi ngoma kweli sijasikia.
Oh, shughuli ya watoto ile. Kweli, kweli, kweli. Nilikuwa nimepumzika kidogo. Wajua sanaa iko na mambo mengi. Na nilikuwa nahitaji hiyo wakati wa ku sit back, uishi na family kidogo, unajua. Lakini tumerudi.
Ina maana uko na mke na watoto.
Haleluya. Hapo kuna kitu.
Kwa ngumi na panga bado.
Hapo kuna kitu inaitwa ngumi na panga. Ukilala unalalia ngumi, panga.
Unajua umesema familia
Unaweka panga katikati ya mguu.
Familia, anasema familia, familia.
o ndugu zako.
Ndugu zangu. Msiende mbali sana.
Au unawaita tu ndugu.
Wewe bado tunatafuta.
Huyu ni mwenzetu wa Dorime.
Tunatafuta hapana. Niliwaambia ni Dorime ya soda, Coke nini nini.
Kwani hiyo Dorime inamaanisha nini?
Sijui. Si mimi najua tu ni ile wimbo inaletwa na labda DJ wetu atuambie ile.
Nini?
Wanajua ile wanaingianga nayo.
Inakuja na zikiwaka.
Muziki wako.
Zinakuja zikiwaka.
Kwenye bar, club.
Sasa ukinunua ile mzinga kubwa ya Coke ile 2 liters hiyo. Hiyo ndio Dorime yangu sasa. Na thermos ya chai.
Ina maana kwamba wewe unafanyaga show zako kwenye clubs pia?
Thermos ya chai. Sijafanya miaka kama 4.
Kwenye club. Lakini oh.
Sijafanya. Mimi naweza piga. Mimi naweza piga injili itembee.
Okay. Kote kote.
Kote.
Alright, ni kazi ya DJ Young on the ones and twos. And hapa hiyo ngoma inaitwaje, Amos and Josh?
695.
695.
Wow.
Yeah, 695.
Yeah, maishaje?
That's such an interesting selection. I didn't even think you'd go there.
695.
Hata si wenyewe the last time tulisikia ni kitambo.
Hey, DJ ameniimpress.
So thank you.
Whoa.
Unajua alikuwa anajaribu kumatch
Thank you, DJ Young.
Shukran, shukran manze.
energy. Yeah.
Energy.
Nikuulize, sasa nyinyi mmeokoka kwa sasa hivi, mmerudi kanisani. When you hear this music, inawafanya mnahisi vipi?
Tuko tu sawa.
Because nasikia poa sana.
Tuko tu
Speak for yourself.
Nasikia poa sana.
Yeah.
I think we did a lot of work and ilikuwa a lot of diverse work. Like if you listen to the content we did, tulikuwa tunataka kuongelea sana mambo ya mapenzi but in a very sober way. Like it's music that you can listen to with your parents, with your children, you know. And that was our, hiyo ndio ilikuwa plan yetu kutoka mwanzo.
All right.
Tuweze kufanya mziki ambayo inaweza sikizwa na any religion, any age group, you know, so that we can have space in as many people as possible.
Okay.
Yeah.
Mnajutia kufanya kuwa katika hiyo side ama mko tu sawa?
Hakuna side, si tuko sawa.
Okay.
As long as you're communicating the message that you want to communicate.
All right.
If it's palatable, watu wajipange manzi. Sisi tuta
Unajua hiyo neno Chris, pala tap.
Palatable.
yeah.
Ni kama hiyo,
Kama ni yeah,
Palatable.
ni kama nilikuwa nimefukuzwa school fees hiyo siku.
kama yeah.
Hiyo class nilikuwa nimefukuziwa school
Yeah.
Nimekuona umepotea kidogo.
fees. Yeah, bwana, palatable.
Yeah.
Na niambieni Amos na Josh, kuna wakati mlikuja mka separate?
Yeah.
Ama one of you was singing akawa ameenda kwenye injili, mmoja akawa amebaki nje.
Acha Josa tuambie hiyo story.
Niambie,
Tereren.
niambie,
Wow.
Tereren.
Mko na time, mko na time. Ni story.
That's exactly why we are here.
Ni story. I think kuna wakati tulikuwa tumeingia, acha nimependa kusema hivi, fame haina shule. Si ndio? Hakuna shule ya kujua how kuihandle. So it came and introduced, ili introduce sauti nyingi sana. So vile nilisema hapo mwanzo, kuna plan tulikuwa nayo that tunajua hii ndo message tunataka kubeba kwa muziki wetu. Basi ikafika mahali pia other voices came in. Nakumbuka kuna time tulikuwa tunaambiwa mnafanya ngoma slow sana, hamtaitwa end ya party. Piga ya club, piga ya kiasi kiasi, oh fanyeni showbiz, mnatoa ngoma nyingi sana.
Lazima upige, lazima kiki nini.
Lazima kiki. So I personally, I think I took in that so much. So mi nikaenda nayo, nikaenda, nikaenda. Pastor Amos akaniwacha akarudi church. Alafu pia mi ikaniramba, nikakimbia church tena mbio, nikarudi mbio. Nikajificha huko ndani, nikaona we, wacha niende nitulie.
Mamba.
I like that. I like that.
Ilimramba akarudi kwa mwamba.
Why? Ukarudi.
Kwa mwamba.
Kwa mwamba.
Oh, good. Good stuff. Na Chris Arrow, speaking about the secular world, wenzako wengi wameonekana kuvuka sides.
Yeah. Yeah, ni rahisi sana by the way. Yeah.
Kipi ambacho kimekukeep wewe hiyo side ya gospel?
Mimi nimejaribu, si ati sitasema si kujaribu pia mimi kuvuka.
Haujavuka kwani?
Sijavuka, siwezi, siwezi, siwezi.
Aha.
Mwito wangu ilikuwa huko kwa nyimbo za Injili. But kuna wakati maisha ilikuwa ngumu, especially hiyo wakati wa COVID season hiyo, mambo ilikuwa mengi sana. Najipata tu huko. So pia mimi hivyo hivyo, maisha ikaniramba, sijui nilichokuwa napigana nacho.
Kilichokuramba hasa ni nini? What happened to you? What was going on?
Maisha tu, maisha, stress, mziki, unajua mziki ni investment kubwa sana. Hicho ni kitu watu wengi hawajui. Especially mashabiki. Mashabiki utapatana naye hapo nje. Na nimetoa wimbo last week. Utapatana naye akwambia, hey, uachili ngoma. Wanataka tu wimbo constantly. Sasa hiyo wimbo moja imekuchukua almost 150,000. So mambo ilikuwa mengi hiyo wakati.
Okay. Wewe mwenyewe nakumbuka nikikuhoji wakati nafanya Tukuza, nilikuwa shabiki yako mkubwa sana.
Yeah. Nashukuru. Kwani uliacha?
And I don't see your music.
Ala.
But when TBT DJ muulize, huwa mwenyewe nachangamka sana.
TBT inatesa. Hapo tuko sawa, tuko sawa.
Nachangamka sana. Hii ilichangiaje kwenye career yako, growth ya career yako?
Yeah.
You know, wengine wakianza wakiwa wadogo sana, inakuja hapa inafika mahali, you know, it gets quite overwhelming for you. Experience imekuwa namna gani?
Experience imekuwa mzuri na mbaya at the same time. Venye mnakwambia challenges ni mingi sana, especially ile wakati mziki hailipi. Unajua kila mtu anadhani mziki inalipa, lakini kuna wakati una invest sana lakini hairudishi.
Kwani wewe una show zako haswa unategemea zipi?
Sikuwa napiga shows. Sikuwa napiga shows.
Okay.
Lakini nashukuru Mungu because restoration ndio hiyo sasa nimerudi, naipiga kabisa. Naanza next week. Next week nafanya show yangu ya kwanza Nairobi.
Oh, really?
Yes.
Okay. Inaitwaje show?
Show inaitwa Chris Live, itakuwa pale Nairobi Cinema.
Yeah.
One man show.
Oh, really?
Nataka kuwatandikia hapo set moja mbaya
Fire.
Bado unarukanga vile ulikuwa
sana.
We.
ukiruka?
Hey.
Ai, kwanza sasa ndio wasi.
Ruka sahi.
Sasa ndio wasi.
Sasa amepiga chuma.
Ruka.
Hakuna space.
Eh?
Mimi ni Masai hapa juu.
Ruka uvunje tujenge sisi.
Hapa hakuna space. Hakuna space, haitoshi. Lakini next week 25th narusha show moja kubwa sana.
Itakuwa siku ya
Itakuwa Saturday.
Itakuwa Saturday.
Saturdays.
Itakuwa Saturday majioni kuanzia 4 p.m. up to 9 p.m. And it's family friendly, so leta watoto, kila mtu, familia mzima njoo.
Tunalipa.
1,000 tu.
Asante studio.
1,000 tu. Asante studio,
So unasema Nairobi Cinema
Nairobi Cinema.
Nairobi Cinema. Yeah.
1,000 shillings.
And kupata
Yes. Na niko na ndugu zangu wote wa gospel, so msiogope, nyi kujeni.
Kuanzia saa ngapi? Taja majina basi ndo watu wajue hao watakuwepo ama St. Joshua
of
Atakuwa
Kama
obviously.
course, of
kawaida.
Amos and Josh, atakuwa Magic Mike atatembea, kutakuwa na anaitwa aje, Wekatiko atakuwa, Hope Kid atakuwa, Bire atakuwa, so itakuwa kubwa sana.
course. Hope Kid lazima akuwe.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Kwa wakati ambapo hauko kwenye unakuanga na kazi zingine?
Nilikuwa nazo mingi. Last year, the last 2 years nilikuwa nafanya kazi kwa agency. Nilikuwa shoot adverts.
Okay. All right.
So tumefanya mingi za makampuni.
Okay. Clemon hiyo huwa anaogopanga akisikia watu wako kwenye anashangaa kazi na mnakula aje saa zile nyumbani.
Msanii peke yake. Ni ngumu, ni ngumu, lazima utafute Nairobi.
Ama nimeongea uongo?
Au kwa lazima kuwa na mshiko kadhaa. Ukiniambia ati ni
Kweli, kweli.
Unafanya Yeah, for you Josh as well.
Nakubaliana naye.
Yule unalipa, yule anafanya kazi kanisani. Amos. Ama
Huo kwanza ndio mbaya kutushinda bana. Hao ndio mdosi wetu
mpe mic
Huo ndo
bana.
basi.
mdhamini.
Huo ndio mdhamini hapa.
Hey.
Sinajua kanisa inalipa. Sasa nilikuwa na ushangaa Josh.
Wachana kanisa. Huo ndio mdosi.
What else do you do apart from kuwa kwenye mziki?
I run an advertising agency. Yeah.
Okay.
So there's that, and there's some few collaborations in other aspects here and there.
Ukishasikia few.
Ukisikia hiyo few,
Few.
Ukisikia zitajwi.
usicheze bana, usicheze bana.
Ongea, chukua mic Josh, sasa tuambie vizuri anafanya nini?
Ukisikia zitajwi.
hizo fio achana nazo.
Hizo achana nazo.
Huko ndio mimi nataka kuingia huko.
Hizo fio.
Kwa few huko.
Kwa sababu pia Clemo, nimekutana na wasanii pia wengine hawataki kuulizwa kwamba apart from music what else do you do? Wanasema muziki, msituulize wanahabari hiyo swali.
Mwanzo mwisho. Yeah.
Muziki ndio kila kitu. Do you think it's the same thing for you guys?
Sidhani binadamu alitengenezwa hivyo. I believe especially ukiweza kuconnect back na God, kuna venye tu yukufungua kwa vitu mingi. Na pia ile ulikuwa unaongea, kuna tumeongea hapo tukiwa off air. When you add a little bit of knowledge, utapata kuna vitu vingi ambazo unaweza ingia ndani. Kama saizi as we on radio right now, pia mimi nina show mahali on Saturdays.
Okay. Okay.
We do a couple of, alafu pia mimi nafanya kazi kanisani by the way. Hata siku moja pia mimi ndakuja na official title maybe one day.
Oh, really? Kwa sasa una volunteer? Kwa sasa una volunteer ama?
Yetu hata siku volunteer, ni kazi, ni sawa.
Kwa pale
Oh, you get paid?
No, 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 no. It's not okay. The way it pays ni noma sana.
kanisa mlipwi.
Huh?
Kanisani wote walipwi.
Kanisa ni usongea man.
Kanisa zinalipa.
Acha nikwambie, kanisa hata siko kulipa, Mungu analipa.
Inalipa poa sana.
Hallelujah.
Mungu analipa.
Hallelujah.
Lakini tukue kweli, like I know churches that pay,
Kwa kweli jamani.
Yeah.
Let me tell you.
especially position kama yako ya pastors.
You see, yeah, let me tell you. Let me just tell you the truth. There is nowhere on this earth that employment makes people rich.
Tell me. No, my okay, sawa,
Hamna. Hamna, hamna kabisa. Unaona?
My point is,
And you see, this is the beauty of working for God. You see, the hey, hapa nenda kwa mess.
Hallelujah.
Wacha hivi, jo tumes tukisoma vidokezo.
Ingia kwenye neno sasa.
Oh, sitanyamaza.
Nitanyamaza.
Radio Maisha.
Hey.
Live.
Nzuri.
Aha.
Tuko kwenye worship
Hallelujah.
Wow.
Hey.
ya Connect.
Oh yeah.
Kabisa.
What a beautiful song.
Thank you.
Actually, hii nyimbo inajibu swali ambayo uliuliza ile ya kulipa.
Thank you so much.
This song is such a testimony that what God has been to us imepay so much more than what else would have ever paid.
Oh yeah. It's true.
Kweli, kweli, kweli.
Ile Mungu ameleta kwa maisha zetu sasa, kwa maisha yangu, it's a testimony, it comes from somewhere.
Oh yeah.
Yeah.
It's a beautiful thing, yeah.
All right.
Yeah.
Nani aliita mwenzake kwenye collaboration?
Tuko kanisa moja, tuanzie hapo, tuwashiriki kanisa moja. Mekuwa hapo for some time, alafu bishop akasema hapana, nyinyi wasanii mko kanisa yangu pamoja na muimbi pamoja. Tukaambiwa haya, wakati wa kuingia studio umefika.
No way. Bishop ndo amesema?
Imagine. Mimi niko tu hapo nimetulia.
Instruction.
Mimi nimetulia, naingianga kanisa, natoka narudi.
Hutaki maneno na mtu?
Si hivyo, si hivyo. Ni community, ni community. Ni venye hatukuwa tumeongea mambo ya muziki.
All right.
Alafu ikabidi tu tumeingia. And this is the song that came out.
Yeah.
Kushukuru Mungu and thanking God for his goodness and his mercies kwa maisha yetu.
All right. Iko na video ama ni
Iko na video imetoka.
Inapatikana wapi?
Iko YouTube, utaingia tu channel inaitwa Chris Erroh, KRISERROH.
It is very a different sound from what tumekuzoea wewe kufanya.
Ndio maana nimekuambia kwa hii wimbo sikutaja Erroh.
Yako iko very hype.
Ilibidi nime tone down, nime tone down.
Kwa nini? Kwa nini?
Juu I'm very diverse. Muziki yangu ni yaweza enda kila mahali.
Pastor
Na vile nilipatana na waimbaji nikajaribu.
Hakujaribu, alideliver.
Yeah. So ilikuwa kitu different. Na mimi nikaamua kuzama zaidi.
Okay.
Yeah.
Tukirudi kwa ile swala la pesa, maana pastor naona sasa amejiandaa.
Pesa, wakati wa sadaka umefika.
Ehe.
Aha.
Hallelujah.
Ulikuwa unataka kutuharibia.
Aha.
Hebu tusikie.
Ehe.
Nilikuwa nataka
Sasa kuongea.
Because actually, I think I don't, sikuwa nimemaliza swali langu.
Yes.
Aha.
Nilikuwa nataka kusema mimi najua makanisa ambao ulipa. Especially like pastors ambao wako in charge of worship, unakuta yule lead host ama lead praise and worship person analipwa ama ule pastor. Nilikuwa nakuuliza kama kwenyu iko namna hiyo ama iko namna gani?
Oh, okay.
Yes and no. Hatuko ati kwa payroll or anything.
Okay.
But yeah, usually here and there if I need anything, it gets done. But most of my needs, basically the businesses I'm running, zinashughulikia mambo kama haya. So I'm not serving to be paid. You understand? If you give yourself to serve God to be paid, then you're not really serving God. You're uko kwa mambo yako.
Unatafuta check.
Paul mwenyewe anasema kwa Paulo in the book of Acts.
Paulo? Paulo kwenye kitabu kipi? Warumi?
In the book of Acts.
Mitume hiyo.
Yeah, Acts chapter 20, ndaisoma mbio mbio ndio nipitishe.
Aya,
Inasema from verse 32, inasema and now I commend you to God, to the word of his grace, which is able to build you up and to give you the inheritance among all who are sanctified. Inasema I coveted no one's silver or gold or apparel. You yourselves know that these hands ministered to my necessities and to those who were with me in all the things I had shown you, that by working hard in this way we may all help the weak, and remember the words of the Lord Jesus. He said himself, it is more blessed to give than to receive. This is Paul saying, mimi nimepiga hustle. Sijacovet vitu mko nazo, sijazitegemea. Yeah? He's doing the work of an apostle, but anapiga hustle.
Yeah. Paul was a tent maker.
Ndio take care of himself, the people he is with, and the weak. Na anasema because Jesus alisema it is more blessed to give than to receive. You understand?
Yeah, it's better to be in that position.
Part of serving is giving. Giving is a big part of serving. You understand? And if you've not given yourself to the work of God to give, then you're not really in the work of God. And this goes beyond money, because people need care. People need care in so many ways.
Lakini katika usanii mnatarajia kulipwa mkifanya shows?
Mi utanilipa jua. Mi utanilipa hapa.
Yeah. Usanii ni kazi bwana.
Usanii ni kazi.
Jamani,
Usanii.
Usanii ni kazi.
si ministry.
Ile yenye silipishangi ni ya kanisa.
Ni ministry.
Ile ya Sunday wajua, siku yenyewe kuna ile kanisa nayo sijailipisha.
Ukitwa kanisa fulani ama ya kwenu.
Kama nimeshawahi kulipisha service, unaweza piga simu. Sijailipisha.
Ukoje?
Lakini event nini?
Ati event, corporate nini?
Quotation iko juu.
Lakini love offering unapokea. Bwana asifiwe sana.
Love offering ni gani? Hata sijaipewa, nitumie
Hey!
Hata sahi unaweza tuma tu sahi.
leo. Huyo mwenye ametuma
Tunaona?
Unaweza mtumia tu sahi.
Love offering. Jemo, mchamisha na pastor aitwaje hao?
350,000.
Wasanii wanakuja pale naimba naimba naimba.
Yeah.
Afu sasa anapanda madhabahuni.
Madhabahu.
It's blessed to give than to receive. Hii ni kipaji. Ukianza hivyo, wewe ingia tu mfukoni. Acha pastor asiongee sana. Usimsumbue pastor. Ingia mfukoni, peleka za nini pele. Maana tutatoa. But unapokea hiyo love offering.
Hiyo tapokea. Juu sasa hiyo sijaitisha, wajua.
Tutoe pesa.
Hiyo toa, unatoa.
Amos and Josh, you did one of the biggest songs.
Yeah.
Ambazo tuko nazo hapa nchini. Ngoma inaitwa Baadaye, ile mlifanya na it's a sad song. Yaani mimi nikisikia tu nishachoka. Nishachoka because it represents death.
Tunaona baadaye.
Yeah. Nyinyi muna, and it's played wakati viongozi ama mtu maarufu akifa ama hata kwenye mitandao ya kijamii inatumika sana na watu wakati ambapo wanawasherehekea wapendwa wao. Wakati mnapokisikiaga hii nyimbo, nyinyi kwenyu huwa inakuwa na maana gani?
I think tukiandika, first of all, tuna need kukubali that it's a season that everybody passes through. Lazima tu utaipitia. Labda utapoteza mtu, nini nini. So the way it started, we didn't think it will become this. Actually, ni Sedo alikuwa na idea ya sound fulani and tukasema, "Okay, sawa." Then akatuambia, "Make sure me match the mood and the what of this sound." So it's just that I think it's a blessing in a way that God alitupatia kitu ambayo itasaidia watu kupitia one of the hardest thing that a human being goes through. So we always see comments. Hata leo, I think between jana na leo maybe imepata over 30,000 views, and they're always fresh.
Oh, really?
Yeah, they're always fresh comments of "I lost somebody, it helped me, I've gone through this and that."
Oh.
And also we try and go there to encourage those people. Like when we are replying to the comments, tuambia watu God akwe na wewe, akucomfort. Just try and be with people.
I'm just wondering, sasa wakati Sedo alivyoambia mwingi, how do you enter in a mood of death?
Story.
Kwa sababu it was an incredible song. It's inapatia mtu hope, but how do you enter into that space?
It's actually, Baadaye is not really a death song. It's a life song. It's a song that actually, because we're Christians, we believe that the people who leave us on this earth, we will meet them again one day. So it's basically an encouraging song to tell you to help people, yeah, to help people cope with losing of somebody who's close to them.
Tutaonana.
Na hiyo inatusaidia, you understand? So the song was not necessarily a sad death song. It was just to help people cope with that kind of environment. And yes, it came from very personal spaces because we had to dig deep. Our bishop, I remember that time alituambia we need to build a narrative around the song. We need to find stories that match what we need to communicate so that it helps us even in the writing to be authentic. And at that time I had lost a friend to suicide. Yeah. And it was so we had to like really dig deep into that emotion of loss, but with hope that as Christians, the people who we have lost are in glory and we will see them again.
All right.
Yep.
So fantastic. Now, that was then. Kwa sasa hivi kuna ngoma mpya inaitwa
Sitanyamaza.
Sitanyamaza.
Oh yes. Na unaweza kuongea nao actually wakati tunawachilia namba zetu za line zetu za simu 0717 102 102, 0731 102 102, tukingojea kuchukua hizo simu. Do you guys still perform hizi nyimbo zenyu za mapenzi? Huwa mnapata nafasi kuziperform?
Hatuja perform for a while, but we are planning to.
Tunatengeneza nafasi ya kuziperform.
Tunatengeneza nafasi ya kuziperform. Yes.
All right. Waambie wanawafuata wapi kwa mitandao ya kijamii, wawapate wapi, na ngoma tena rudia where it's available na event pia.
Kabisa. Kwa first of all, 25th of November niko pale Nairobi Cinema nafanya show yangu, mmekaribishwa sana kupata tikiti *672*66#. Hapo ndio utaipata. Kwa mtandao naitwa Chris Ero na YouTube Chris Ero, utapata Sitanyamaza live featuring Amos and Josh.
Hey,
Yeah.
Okay.
kubwa.
Umesema event inaanza saa ngapi?
Saa 10.
4 p.m. tuna open
Saa 10.
Saa 10
Gates open.
doors.
jioni.
Nimejaribu hii Kiswahili, saa 10 jioni.
Wiki ijayo siku ya Jumamosi.
Yeah.
All right. So
Kiswahili lazima uweke jioni.
Jioni.
Jioni. Ji.
hebu mniache. Josh, Amos, mnapatikana wapi? Na kazi zenyu pia za binafsi kama kikundi tutazisikia lini?
Kazi zinakuja sana. Actually, there's a song tulirelease before Sitanyamaza inaitwa BMW.
Ah, yeah.
Yes.
BMW, Bwana Mungu wangu.
Yes.
We can play it before you, tukimalizia.
Yes. The handle is @nowmanio. Yes. Alafu ukienda pale TikTok tuko pale ka Church Boys. Ukitafuta Church Boys, Amos and Josh, we are there.
All right.
Yeah.
Sasa shukrani sana kwa kuja.
Thank you for having us, Manze.
Thank you so much.
Tunawatakia kila la heri.
All
Thank you.
Tuko mbele pamoja.
time, all time, all time.
DJ, uko na hiyo BMW? All right.
Imeweza.